Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki ameagiza maafisa mifugo na madaktari wa mifugo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu walioandika au kushuhudia vyeti vya vifo vya ng'ombe zaidi ya 270 ambao walikamatwa na uongozi wa Pori la Hifadhi la Maswa kusakwa na kufikishwa katika Baraza la Veterinari Tanzania ili kuchunguzwa. Waziri Ndaki amebainisha hayo wakati alipofanya ziara ya kikazi ya siku moja katika wilaya ya Itilima na Meatu, ambapo akiwa katika wilaya ya Itilima aliarifiwa ya kwamba baadhi ya wafugaji walioshinda kesi Mahakama ya Rufaa mwaka 2019 baada ya ng'ombe wao kudaiwa kuingia katika Pori la Hifadhi la Maswa mwaka 2017 kurejeshewa ng'ombe 51 pekee, huku uongozi wa pori hilo ukiwaarifu ng'ombe zaidi ya 270 walikufa bila wafugaji hao kushuhudia mizoga ya ng'ombe hao wala vyeti vya vifo ambavyo inaelezwa viliandikwa kwa maafisa mifugo ambao pia hawakushuhudia mizoga hiyo. Na ameongeza kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa sasa inafuatilia taarifa za wafugaji kote nchini ambao mifugo yao ilikamatwa na baada ya wafugaji hao kushinda kesi, lakini mifugo yao haijarejeshwa kwao wala fedha zilizolipishwa faini. Kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutaka taarifa hiyo ambayo wizara inakusanya ili kuifikisha kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya maamuzi zaidi.
Hili jambo sio dogo, ni kubwa. Mimi nimeagizwa na Mheshimiwa Rais nije nifuatilie maswala haya ya ng'ombe wenyewe. Kesi wameshinda, lakini ng'ombe hawajarudishwa kwa wenyewe. Wengine wana miaka 2, wengine wana miaka 6, wengine wana miaka kadhaa. Nimeagizwa kupitia Waziri Mkuu nifuatilie, nichukue orodha yote niipeleke kwa Waziri Mkuu, halafu ufanywe uamuzi. Kwa jambo hili sio dogo. Mheshimiwa Rais anasubiri taarifa hii ili wananchi wake waweze kutendewa haki. Kwa nataka kuelekeza mambo mawili matatu. La kwanza, hawa ng'ombe 246, 276 au 280, afisa mifugo wa mkoa, tunataka kujua nani aliandika cheti cha kufa ng'ombe hao, maana lazima daktari aonye, aandike na cheti na vyeti hivyo viwepo. Lakini la pili, huyo daktari aliyeandika cheti, naomba kuagiza hao madaktari walioandika au walioshuhudia hivyo vifo vya ng'ombe hao wachunguzwe wote wa wilaya ya Bariadi, maana ndio walioandika hivyo vyeti, wachunguzwe na muanze muwapeleke majina yao kwa msajili wa veterinari, tuangalie wana utaalamu kiasi gani. Mtu ambaye anaandika cheti ofisini bila kumuona ng'ombe halafu anaandika amekufa. Naomba madaktari hao, nataka hao madaktari wachunguzwe na chama chenu na msajili wa veterinari. Ninataka hao madaktari watupatie vyeti vya kufa hao ng'ombe, watupatie, alafu tuelewe kama tunadili na watu wa namna gani.